أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, tukafika aya 33. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi thumma idha adhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Wa idha massa an-nasa dhurrun da'u rabbahum munibina ilayhi. Aya hii tulianza jana, na aya hii na tueleze kwamba kama tulivyosema jana, tuakid alfitra, maana alfitra inatilia nguvu fikra. Fitra maana juu kuna fikra na fitra. Sisi tuko kwenye maelezo ya fitra. Na tukaeleza jana, haina haja tena kurejea kuhusu habari ya fitra. Na katika Qur'an mara nyingi sana inaeleza fitra ili tupate sisi kuzunduka na kujirakibisha na usingizi tulionayo kuhusu habari ya kuipenda dunia. Dunia penda utakavyoipenda, lakini mara moja unaweza kuiacha. Wangapi walioiacha wanapenda kuishi kama tunavyopenda sisi kuishi, lakini ikifika wakati mtu ataondoka tu. Na tukafika waqad mathala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akatupigia mfano kuhusu habari ya maafa ya bahari katika aya mbalimbali, ili tukumbuke ile fitra, turejee kwenye ile fitra. Labda mtu tulivyosema jana, pengine mtu hajafahamu fitra. Mfano wa fitra, mtu anaweza akazama katika dunia ikawa hana habari mahala aendapo, fitra ile kaipoteza ile. Sasa anapopatwa na maafa aina yote, matatizo, mitihani aina mbalimbali makubwa haya, basi inakuja ile fitra na khilafu yote yale aliyoyafanya huwa maanake anayesahau, atamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ile fitra ile atamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ana Mungu kamuumba, anampa nguvu, na matatizo kama hayo hawezi kuiondosha mtu isipokuwa yeye. Unafahamu, ikiwa ni kafiri, ikiwa Muislamu, ikiwa nani, inapokuja ile inapokuja ya maana maafa, fitra hapa hapa inajitokeza, utamjua Mwenyezi Mungu. Nafahamika kama Firaun alifanya mambo yake, ukorofi, kuua, kudhulumu, kufanya mambo mengi, na jeshi lake yeye kumfata Nabii Musa anamtaka hivi, lakini ile bahari ilipofumba sasa kaijua ile fitra, lakini wapi, Mwenyezi Mungu hakumkubalia tena. Na sisi tutahadhar kufanya maasi. Ikiwa mtu anafanya kosa anakimbilia haraka kutubu kabla ya al-gharghara. Gharghara ni ule wakati wa kufa, maanake ukimbilie kutubu kabla ya kutoka roho pale. Bado mlango wa toba iko wazi. Mtu yeyote akikosea akimbilia haraka kutubu. Lakini mtu ikiwa anaendelea moja kwa moja kufanya maasi makubwa haya mpaka nafika wakati wa kutoka roho pale, haikubaliwi tena toba. Haikubaliwi tena. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idha massa an-nasa dhurrun, watu wakifikiwa na madhara aina yote, da'u rabbahum, watamwomba Mola wao, watamwomba Mola wao, watajua ile fitra yenyewe itakuja, utamjua Mungu. Lakini madhara yenyewe si ya kawaida, madogo madogo hivi, hapana, bado inakuwa mpaka atakapopata tingishiko mkubwa. Da'u rabbahum, wanamwomba Mola wao. Na dhurr hii alikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maafa, na kama tulivyosema jana, mtu akenda katika safari vile, ukitazama chombo chako upande huko bahari, huko bahari, kulia, kushoto, mbele, nyuma, halafu ikaanza chombo ikapigwa na upepo na radi, mvua, bahari ikachafuka pale, watu wakaanza kutapika, ukaona maji inaingia ndani mawingu upande huku na huku inaingia, ukaona sasa hivi hakuna tena, hakuna tena uhai. Hapo utamjua Mwenyezi Mungu. Hapa kweli utamjua Mwenyezi Mungu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza mambo haya ili tusije tukamsahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, lakini sisi subhanallah, ile khiari aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunaitumia vibaya. Kama nakumbuka durusi ya nyuma, huenda mtu akasema Mwenyezi Mungu mie ndio kila kitu kadhibiti, kajalia mie, ikiwa ni mlevi ni mlevi, ikiwa mwizi mwizi. Useme maneno kama hayo wewe. Wewe kweli una akili? Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa uhuru, viumbe vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapa uhuru, hata malaika hakumpa uhuru. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Lakini wewe unapewa uhuru. Hao aljinn na al-ins wanapewa uhuru mutlaq al-hurriya. Sasa wewe unasema tazama uhuru, tukae tufikiri sana, tufikiri sana haya mambo nyingine. Usende mahala ambapo huna ilmu nayo. Wewe ogelea katika ile sehemu aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiende pahala pengine. Wewe tazama, chukua mfano mmoja, maasi yapo tele na mema yapo tele hapa duniani. Ukikaa wewe jirani ya msikiti hapa, kweli ukifikiri sana, maana wewe Mwenyezi Mungu kakuamlishia kuwa ni mzima, una akili yako, una uwezo wako na kila kitu. Sasa ukifikiria wewe huna uwezo wa kutoka pale ukaja ukasali msikitini, ha? Ha? Basi je, huna uwezo wewe ya kutokusali msikitini ukasali nyumbani kwako? Ha? Unao uwezo. Ukitazama Allah Subhanahu wa Ta'ala Kakupa khiyar, kakupa uhuru. Je, kuna baa sehemu huna uwezo pale wa kwenda kulewa? Kwa upande mwingine bilaks, huna uwezo ya kutokwenda kulewa. Sasa hii ndio uhuru wenyewe aliyokupa Allah na khiyara aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa usiende huko pahala pengine, mimi Mwenyezi Mungu kama hakunijalia nisiende kule. Usiende huko, usiende mahala ambapo huna uwezo napo wala huna ilmu nayo. Huo usiende huko, wewe uende huko mahala wa ma utitu min alilmi illa qalila. Wewe jifikirie hiyo tu mipangilio yako, na Mwenyezi Mungu hakulazimishi jambo ambalo huna uwezo nalo. Kama akili, Mwenyezi Mungu akunyima akili, huna akili, basi majukumu haya huna masuhulia. Inafahamika vizuri. فمثلا قوله تعالى, ayati nyingi jana tulizungumza kuhusu habari ya fitra. وفي هذه الآية عبر الله سبحانه وتعالى عن هذا المعنى بعبارة لطيفة. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii katupitishia ibara nyepesi sana ili tusiwe na mazonge makubwa ya kutokujua hii aya. Hii aya katupa ibara nyepesi sana, wa idha massa an-nasa dhurrun, itakapowagusa watu madhara. Wadhurr huwa kullu alkawarith nazila, dhurr khassa kila majangwa, sijui kwa Kiswahili inayotokeza majangwa, maana yake majanga, au sio? Nazila inaiteremka fi albar, fi albahr au aljaw au albar, ikiwa inatoka katika bahari au inatoka juu au kutoka katika ardhi, kama zilzali hizi, tingishiko, kawathir vile vile hizo na madhara hiyo, lazima ukakaa ikawa ikapiga zilzala hapa, kila kitu hapa kikaanguka, wengine wakafukiwa, wengine wakawahi kutoka wakapata maafa, yeye akasalimika, lakini watoto wake wote wakafa. Walhariq, na vile vile hariq maana moto, ikawa inawaka moto ghafla, ikawa huna mahala pa kutoka, wewe uko ndani ukitazama huko moto, huko moto, huko moto, huna uwezo, huna mahala pa kutoka, na kila wakati ile moto inaongezeka. Walfaidhan, faidhan vile vile mfuriko, unatoka maji, mnajenga sehemu karibu au mko mbali, lakini maji yakazidi. Wajua haya maji, subhanallah, maji inaweza kanyesha mvua, wewe ukaona kwenye usalama kabisa, ikanyesha mvua kali sana, maji ikawa ende inakwenda zake wapi? Baharini, au sio? Sasa inaweza ikasadif kule baharini, ikawa maji, maanake bahari inajaa na inapungua, inaitwa nini? Bamvua, sio? Sasa ikijaa ile bahari na huku inyesha mvua, Maji hapana pa kwenda, bahari inajaa na huku mvua inakuja. Sasa inaweza wakadhurika watu, haufikiria hata siku moja kama hapa inaweza kafika maji, basi ikaleta madhara makubwa vile vile. Ikawa mtu nyumba yake maji inapanda juu kabisa mpaka watoto wako ndani, wewe utafanya kitu gani? Kuogelea kwako huwezi kuogelea, utaogelea vipi? Uko katika nyumba maji inakaja ghafla, utaogelea nini? Utatokea wapi? Yote haya wariyah al-asif, vile vile upepo yenye msokoto ule, au upepo ya kupita njia. Kuna upepo namna nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala, unaona mnakaa kwa usalama na amani, ikaja ile upepo. Sisi hapa alhamdulillah hakuna kwetu, lakini kuna pahali pengine kwa upepo namna hiyo inaua. Inaweza kuja upepo mahala wakati mwingine ikafanya njia utafikiri na pale inapopita hakuna kitu cha kusalimika, si miti, si majumba, si watu. Na halafu utaona inatoka sehemu mbali ikapita nchi mbali mbali, ikapita maanake. Na kuna usokoto wenyewe wako usokoto. Zamani sisi tulipokuwa tunasoma wadogo, Oman ndio upepo namna hii ya msokoto ile ni nyingi. Sasa sisi tunatoka kwenye madrasa tukiona njiani pale tunaataki, tunasikia watu wazee ambao waliokuwa hawana elimu, maanake kuna adatu wengine wanasema majini wanapigana, tuzetu tukawaamua ule upepo tunatoka mbio sisi pale na vitabu vyetu na nini, tunakwenda kuamua, tunavua kilemba ile, tafahamu tu, maana ile upepo wakati mwingine inaweza kwa ile msokoto inaweza kusafiri huipati ile mbio, na mwingine iko karibu na iko pale pale karibu. Basi tunakimbia, tunaamua majini wanapigana, nataki maana yake tunasikia khurafat, maana yake maneno ya mitaani tu. Basi hii yote ni katika maafa. Warad walbarq, vile vile radi na mambo makubwa ile. Sione hivi sisi alhamdulillah, sehemu yetu, nchi yetu tunavyoishi pana usalama hali ya juu, lakini radi si mchezo. Radi ikipiga mahala ni kama umeme vile, unafahamu, piga mahala basi ikiwa wakati wangapi imetoa mpaka macho, wengine napoteza macho, wengine utakuta ikipiga mahala hivi kwenye miti na katika, ni hatari sana hiyo rad. Wasawaiq ni kelele vile vile ya radi hiyo, piga mahala utafikiri bomu, watu unatingishika mpaka siku nyingine mtu mwenye ugonjwa wa moyo anakufa. Na wengine wenye mimba wanazaa si baada ya kufikiwa na wakati. Wakipata bimithli hadha adh-dhurr, wakipata madhara kama haya, sarat kullu alhujub lati kanat tastiru alqalb, yale mafuniko yote inaifunikwa moyo ikawa haisikii haioni, lakini yakijitokeza mambo kama haya, mifuniko yote inakuwa nje na inakuwa wazi kabisa. Kwa hivyo itathibiti ile uhakika alkaunia, hakika ya uwezo Mwenyezi Mungu ala haqiqati llah, kwamba unahakikisha sasa hivi yote yale kilichomo ndani ya moyo yanakaa upande. Sasa hivi utamjua Allah subhanahu wa ta'ala, utamjua.
Wa kaunu al-amr biyadihi, utajua kama kila kitu iko mkononi mwake Allah subhanahu wa ta'ala, ndani ya uwezo wako, wewe huna uwezo yote. Wala munji siwa, hakuna atakayo okoa na jangwa hilo au maafa hayo isipokuwa yeye tu subhanahu wa ta'ala. Utajua wakati huo. Fayara an-nasu al-haqiqa jaliya wadhiha, watu wote utaona uhakika na ukweli kwa wazi kabisa. Wa kaunu al-amr biyadihi wahda wayattajihuna ila rabbihim, wote wataelekea kwa Mola wao. Sasa hivi watamjua Mola wao. Mwenyezi Mungu anatukumbusha haya ili thumma idha dhaqahum minhu rahmatan idha fariqun minhum birabbihim yushrikun. Idha sakanat ar-riyah wahadat, lakini itakapotulia jambo lolote vile, ikiwa ni moto, ikiwa ni bahari, ikiwa mtu kapanda ndege juu kasafiri, ikapitikana mtihani huko juu, halafu ikatulia, ikatua kwa usalama ndege ile au meli ikavuka, au jahazi au moto, watu wakasalimika, au faidhan, mambo yote haya yanayotokea, ikaondoka, ikapatikana usalama. Hapa wako watu katika utulivu. Fitra ile sasa hivi itaondoka. Inatakiwa sasa, Mwenyezi Mungu anatukumbusha kwamba uishike ile fitra, usiachilie. Lakini matokeo yake watu
Sharudi raha
wataiondoa wao wenyewe.
vijana wako salama.
Washapatikana usalama na nini, ondoka basi, hakumbuki tena, atarejea kwa ile ile aliyokuwa nayo zamani, kasahau ghafla mara moja. Wewe tazama kitu kimoja tu, mtu anaweza kafiwa na mpenzi wake, ikiwa ni mkewe au mtoto wake au ndugu yake au rafiki yake mpenzi. Unafahamu anaishi maisha mazuri hapa duniani na wanasaidiana, na wewe unamtegemea kwa kila kitu. Wewe tazama kwa wakati ule akija kifa ghafla vipi tu, eh? Lakini ukishamzika tu basi inaanza kurudi pole pole na kumsahau. Basi haitakiwi hivyo, itakiwi uchukue ibra na wewe vile vile, kama alivyokufa yule na wewe utakufa. Na usijaribu kuondoa ile fitra, usijaribu kuiondoa. Kile kitaka kuondoka ishike na uikumbuke mara kwa mara. Ndiyo rasilimali yako kubwa sana, na ndiyo ramani yako ya kukuelekeza mahala pazuri kwenda. Idha sakatat ar-riyah wa hadat al-amwaj, ikiwa kuna upepo ikatulia, na ikiwa kuna mawingu katika safari ya bahari vile ikatulia, ikawa mnakwenda kwa usalama sasa hivi kama mlipoanza. Wastaqarrat as-sufun, au ikiwa meli, ikiwa jahazi, ikiwa nini, ikatulia kabisa, ikienda mahala palipokusudiwa, ikatua vizuri kabisa. Wa hatta at-ta'irat, ikiwa ndege vile vile, msukosuko wa juu kule mkavuka, ikatua kwa usalama, Ala al-ardi salima yarji'u fariqun min an-nas, watarejea watu wengine Watu wengine watarejea kwa nini? Ila kufrihim, kwenye ile ndio kafiri wao. Wewe utazama mara ngapi sisi tukisafiri, basi safari ya mbali, basi inatokea kule juu maafa, na hii inatangazwa kwamba kila mmoja akae kwenye kiti chake na nini. Basi wallahi kila ukimwona yule ambaye huyu unamwona ni mtu hajali habari, maanake unapanda katika ndege na makafiri na nini, watu mbalimbali, basi ukifanya uchunguzi utaona mtu mwenye kuathirika sana na moga kama yeye hakuna, waoga hali ya juu kabisa. Lakini subhanallah, wale waliokuwa na taqwa na imani hasa tona na anamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, anamtaja Allah subhanahu, roho yake baridi, unaona baridi kabisa. Lakini watu wenye waka ni wale waliokuwa, utaona hasa, utaona mara ngapi imeshatokea katika safari ya mbali, yanatokea wakati mwingine ndege kubwa kwelikweli, lakini bwana inatingishika, utaona utasikia kama kuna pigo fulani, kumbe ni hewa ile inapigana na ile hewa juu. Inachukua muda na khilafu inatangazwa, kila mmoja hali mbaya sasa hivi, kila mmoja akae kwenye kiti chake asiondoke na nini na nini. Basi utaona wale wanaporapa bwana, subhanallah, wanarapa, hawana amani hata kidogo. Lakini sisi alhamdulillah tunamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, tunaona Naam. Na لم يعمم الله سبحانه وتعالى لأن هناك فريقا يكون لهم هذا الحادث عبرة وسببا للإنابة والدوام عليها حتى يلقوا الله سبحانه وتعالى. Kuna watu wengine katika mambo haya baada ya kuwasalimisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi kuna watu wengine watarejea kwenye ukafiri wao, lakini kuna watu wengine wanachukulia ibra na somo kwake, haimuondoki kabisa katika moyo wake, kila kikaa kikumbuka, kila wakati anaikumbuka. Lakini mtu aliyekuwa anarejea kwenye maasi yake na ukafiri wake, sema ni jambo la kawaida tu, kwani tusione ajabu? Kuna watu wengine hapa wanafanya mambo ya wizi na hakuna siyojua kama wizi ni makosa, basi anakamatwa, anaadhibiwa na nini. Basi watu wengine wale wanasikitika, wanamwonea huruma na wanasikitika kwa lile jambo analofanya, lakini watu wengine hawana habari, asema bwana yule kafa kazini bwana. Hamjawahi mimi kuona haya na kusikia, mimi nasikia sema kafa kazini, maana yake kama ile ni kazi ni
Halali.
فالله تعالى يريد من جهة أن ينبهنا. Allah subhanahu wa ta'ala kwa upande mwingine anataka atuzundue ila hadhihi alhaqiqa, kwa hakika hiyo Allah subhanahu wa ta'ala almarkuza fi alfitr, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka katika fitra. Allah subhanahu wa ta'ala ataka tunabishe tuwe makini sisi. Walmutamakkina fi al-a'maq, maanake hii fitra imetulia hasa katika fikra na mawazo ya mtu, ikiwa imejificha basi Allah subhanahu wa ta'ala ana tunabihisha ili tusije tukaisahau, ndio usalama wetu.
Wa min jihatin ukhra yanhana an nakuna min hadha an-namt almaghdubi alayhim. Na kwa upande mwingine Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza ikiwa tutaisahau hii fitra itakuwa miongoni mwa watu ambayo walioghadhibikiwa, almaghdubi alaihim, walioghadhibikiwa na Allah. Na nani almaghdubi alaihim? Na Yahudi. Tusio miongoni mwa watu walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairi al-maghdubi alaihim wala dhalin. Tusio miongoni mwa watu walioghadhibikiwa na Allah na Mayahudi, wala dhalin, wala tusio miongoni mwa watu waliopotea na Wakristo. Min alladhina la ya'rifuna rabbahum. Allah subhanahu wa ta'ala anatuzindua na anatukumbusha, anatualimisha katika mitihani yote itakayokufika mitihani, basi uwe makini. Fitra ile usije kaipoteza ukangojea mpaka upate mtihani. Hapana, fitra uwe nayo kila wakati. Ikipotea kumbuka, uitafute, na ukimkosea Allah subhanahu wa ta'ala kimbilia toba. Usihadalike na makosa ikawa kila wakati kazi yako unakosa, halafu wailihim al-amal mimi baadaye nitakuja tubu, wache kwanza ni starehe na hili jambo, nitakuja tubu baadaye. Ikiwa ulevi nitakuja tubu baadaye, ikiwa wizi nitakuja tubu baadaye. Ni hatari hiyo. Tubu haraka, tubu haraka. Min alladhina la ya'rifuna rabbahum illa fi shidda. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia musiwe miongoni mwa hawa watu. Watu gani hawa? Almaghdubi alaihim wala dhalin, vikundi viwili hawa, almaghdubi alaihim wala dhalin, usiwe miongoni mwao. Wao wana sifa gani? Wao hawamjui Mola wao mpaka wapate shida. Tusiwe miongoni mwa hao. Sisi tumjue Allah subhanahu wa ta'ala katika shida na raha. Ikiwa tuna shida tumjue Allah, ikiwa katika raha tumjue Allah kila wakati. Maanake Allah natakiwa umjue Allah kila wakati katika shida na raha. Lakini wao hapana, almaghdubi alaihim wala dhalin, huwa hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala ila wanapofikiwa na shida. Kama mfano sasa hivi hawa wanaoua watoto, wanawake, wanabomoa majumba ya watu kwa uonefu tu na dhulma. Sasa pale wao hawana habari na hili jambo, lile kosa wanalolifanya lile, wanaona hili jambo ni zuri tu. Wakifikiwa sasa na watamjua Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa wakati wa kufa au wakati wa kupatwa na wao kama hivi. Ndio wa huwa yurid minna, Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwetu sisi, Allah subhanahu wa ta'ala, an nataarrafa ilayhi fi raha, tumjue katika raha. Yote katika raha, maana yake sana Mwenyezi Mungu unampoteza wewe katika raha. Raha ni hatari sana. Muislamu hatakiwi ajiachilie tu kwenye raha moja kwa moja, asijiachilie tu moja kwa moja katika raha. Na ikiwa katika raha kuna mtihani mkubwa sana kuliko mtihani ya shida. Watu ni kinyume wanavyoona. Mtu tajiri ana majumba, ana magari mazuri, ana starehe na nini, na kuna watu wengine maskini hawana hata hajui atakula nini leo hapa, hajui maanake Wahka, mimi nitakula nini leo? Hana kitu. Nitalipa nini kodi ya watu? Nini? Yote haya. Sasa ukifikiria, ukija mbio mbio, utaona huyu maskini ana mtihani mkubwa kuliko tajiri, lakini tofauti kabisa. Mtihani mkubwa alionayo ni yule mwenyewe, kwa sababu yule maskini kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, anaweza kumsahau, inategemea na yeye, lakini ukija kuchukua watu wawili hawa wa kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala, huyu tajiri zaidi kuliko maskini. Lakini sisi wapi, fikra yetu tunawatazama wale watu waliokuwa wana nafasi, ndio tunawakimbilia kuwaona nini wako katika raha, hamna chochote shekhe. Wewe hujui tu, laiti kama unajua usingizi anaipata yule maskini na usingizi aliyopata yule tajiri ni kitu farka shekhe, lakini hii ni kitu cha siri. Ile moyo, ile raha, unajua raha iko wapi? Raha iko ndani ya moyo. Utamkuta mtu mzima anafanya mazoezi na nini, utamkuta huyu, maanake Allah subhanahu wa ta'ala kamkamilishia kila kitu. Anaweza kwenda hapa na Ubungo kwa mazoezi na kurudi mzima. Lakini ukitazama kuna mtu mwenyewe mwingine kiwete, hawezi kwenda hapa na hapa mpaka asaidiwe, lakini hujui siri kilichomo ndani ya moyo, nyoyo zao. Yule unayemwona wewe mzima hana raha kama alivyokuwa na raha yule, wewe hujui, utakataa katu katu. Basi na vile vile maskini kutokana na ile qinaa alionayo, ukija kumpa shilingi 10,000 tu, Allahu akbar, furaha alionayo, anaona sijui unampa dunia siku hiyo. Lakini tajiri ukimpa hasa, inategemea utajiri, ukimpa milioni 10, naona milioni unanipa nini bwana, mimi hizi nazo. Basi na hivyo hivyo utakuta watu wengine maskini wana raha zaidi kuliko matajiri. Lakini wapi, binadamu hayuko hapa katika buhuthi hizi, hafikirii wala hawazi. Kwanza ikitokea maafa makubwa katika nchi, Mwenyezi Mungu atunusuru, unafahamu, basi yule maskini utakuta yeye hana habari, lakini mtazame watu waliokuwa na mali
Kuhangaika.
anavyohangaika, ana raha. Yule anapata usingizi mtamu kabisa na anatembea hana mwepesi kabisa, mwepesi kweli, si kweli? Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatukumbusha tuwe makini wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe katika uzima umjua Allah, katika maradhi umjua Allah, katika utajiri nafasi umjua Allah, ikiwa maskini vile vile umjua Allah. Kwa hali yoyote Allah subhanahu wa ta'ala antuambie tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yurid an na'tarifa ilayhi fi ar-rakha. Allah subhanahu wa ta'ala anataka atujulishe kwamba tumjue katika raha, kama warada fi alhadith min jawami' kalam an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Asema ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifuka fi shidda. Umjue Allah subhanahu wa ta'ala katika raha, atakujua na yeye katika shida. Inafahamika? Maana yake ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala katika raha ukamkumbuka, basi ukija ukipata shida Allah maana yake atakusaidia, atakutoa katika zile shida, ya katika zile humumu zile atakutoa. Haina maana kwamba Mwenyezi Mungu wakati wa raha hakujui, lakini wakati wa shida anakujua, wakati wa shida anakujua, wakati wa raha hakujua. Haina maana hiyo. Inafahamika? Na Allah subhanahu wa ta'ala hakadha bisigha tafaal, kwa njia ya tafaal التي تقتضي الاجتهاد وتكلف المشقة, iliyo wasigha ya kuwa binadamu inatakiwa atahammal masulia kila wakati, awe na shida na tabu na kuhangaika, hata ikiwa Mwenyezi Mungu kakupa nafasi, hata ikiwa Mwenyezi Mungu kakupa nafasi, lakini usiache kufuatilia shida. Kwa mfano mmoja tu, utakuta mtu Mwenyezi Mungu kampa uzima, lakini atakaa tu na uzima wake ule, atafanya kila njia ya hata mazoezi, anafanya mazoezi ile ailinde ile
Alinde afya.
Basi na aya hii inatukumbusha pia, inatukumbusha kwamba ukiwa wewe katika raha usiache kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ili wakati yote ukipata shida Allah atakusaidia. Kama tuseme mfano, kuna asrar nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aliju mardhakum bisadaqat, tibini ugonjwa wenu kwa sadaka. Wapi sadaka na wapi ugonjwa?
Vitu tofauti
Kitu tofauti imejificha sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia ikiwa na maradhi makubwa haitibiki, dawa yake ni sadaka. Toa sadaka. Ukiwa na kitu wasaidie maskini, Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia.
itakusaidia.
Jambo ambalo ni siri, ni siri. Na kila alichoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wana science wanafatiliza, ushafahamu, wanafatiliza. Usione sisi tumelala, lakini wataalamu wanafatiliza. Mathalan, tukichukua mfano tu, mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo dogo tu, jambo dogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati anatuamrisha tupige mswaki, au si kweli? Kabla ya sala, ukiamka, ukitaka kulala, mpaka inafika watu wengine zamani miswaki wanaifunga ndani ya kileba chao au ndani ya mfuko wao. Kuna watu unaona akitaka kaamrisha Mtume. Sasa na sayansi wanafuatiliza hili swala, kuna siri gani humu? Na huyu wa kutegemewa wanakubali ati Mtume nani asiye mkubali? Hata hao makafiri asema watu walioleta maendeleo duniani
Waislamu
wa kwanza kabisa katika watu 30 ngapi? 35, sio? Katika watu 35 walioleta maendeleo duniani, mtu wa kwanza kabisa namba moja ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nao wanamkubali, wanakubali hayo.
hata amani na amani pia neno wa kwanza.
Kuleta amani.
Kwa kila kitu, maendeleo yote, ikiwa ya amani, ikiwa mambo ya uchumi, ikiwa mambo ya afya, ikiwa nini na nini. Kuna watu ambayo walifuatilia, lakini hawa wana science walifuatilia hili suala, kwa nini? Kuna nini hasa? Kuna siri gani humo? Hata mtume kiongozi, mtu kama huyu ambaye alileta maendeleo duniani ni namba moja, hali ya kuwa yeye ni mwisho wa mitume. Wanafanya upelelezi watu, na yeye kama yeye anahimiza sana miswaki. Wana wakaja wakagundua kwamba kuna maafa makubwa ndani ya mdomo. Unafahamu, kuna vile ukila yanashuka, yanaitwa nini yale? Luabi, wanaitwa nini kwa Kiswahili? Ha? Yanakuja halafu wana kile chakula kinakuwa laini.
Mate ya kulainisha chakula.
Kuna luab fulani inajitokeza. Kwa hiyo wakati yako unakula hujui, lakini kuna kitu kinateremka mle inalainisha ile ichao. Wewe ukishaizama hata kile kitu ikiwa kwa ile roho, kila kwa roho, unafahamu, unaimeza kabla ya
Chambuliwa.
lakini ikishapata hiyo basi bwana inalainika na inakwenda kwenye tumbo, halafu ile tumbo kazi yake inasaga, yafahamu. Sasa mdomo ni kituo kwa kila aina
Ila aina
ya maradhi. Wakati mwingine unaweza kala we chakula, unafahamu, inaleta athar. Inaleta athar kwenye nini? Inaleta athar kwenye macho, inaleta athar mpaka kwenye moyo. Kushafahamu, ikikaa tu ile kile kwa muda ile inazaa vitu vya maajabu. Ile chakula ile ikikaa mdomoni humu, basi kama mfano nyama, nyama hatari bwana. Nyama ni sumu kubwa. Nyama wewe ujaribu, kuna fahamu, ukitaka ua hata mti chonga ndani pale, toboa pale, halafu jaza nyama ufunike, utazame kama haitakauka ile.
mti unakauka. Mti unakauka.
Mti mbichi ndio naambiwa nyama ipikwe sana, nyama si mchezo, ina hatari nyama, ina madhara makubwa.
Nyama ikiwa mbichi au hata kama mbichi.
Sasa katika mdomo ule kuna mambo ndani ya ile chakula kile, ikiwa hukuisafisha ikawa safi, basi moyo wako itaathirika, macho itaathirika, unafahamu, mpaka kuna mambo mengi itaathirika katika mwili wako.
Yule maana ukila kile chakula mabaki yanayobaki ikiwa hujapiga mswaki ikikaa ondoe.
Ija hujapiga mswaki. Inatakiwa hapa service ya mdomo kila wakati iwe service. Ile mdomo kila wakati inatakiwa iwe safi. Kwa sababu
Kwa maana ikikaa kwa muda mrefu
wewe tazama kitu kimoja tu, nyama tu ikiingia kati ya meno mawili, basi ikichukua muda tayari imeshatifika. Na watu wengi wanapoteza meno yao ni kwa sababu hawapigi mswaki,
ile inayofika
au wanapiga miswaki kwa
kwamba
mara moja moja tu, au haya mambo ya miswaki haya ya sasa, hii miswaki ya brashi, miswaki ya dawa hii, naye vile vile sunna hasa ni araki, ile araki ile, najua ile kuna mti fulani naitwa araki,
Mizizi, miswaki ya mizizi.
Mizizi ile. Kuna mti inaitwa raki ile inauzwa huko ile shekhi, ile ni dawa kubwa sana kwa jarathim.
Inauzwa mjini. Inakuwa michungu kidogo. Samahani kidogo.
Jarathim ile na ile ni dawa sana sana, ile inaondoa jarathimu katika mdomo, inaondoa ile wadudu ambayo wana kama hawa susa sijui nini susa wanaingia kwenye ile, ni sumu kubwa, dawa kubwa kwelikweli, naua.
Yaani samahani kidogo. Hii mizizi inatofautiana. Kuna mizizi ambayo nyingine inakuwa laini hata katika nani zake
Shekhe, hiyo wewe utafute mti yoyote ambayo iliyokuwa usalama, apige mswaki.
kwa kutumia
Kuna mwingine wazee wamegundua ndani ya mibura kuna mti inaitwa mbura, ule Pemba, inajaa kila mahali inaota. Ile shekhe ndani yake wameifanyia bahth watu wa science, ile ina wadudu wengi sana huwa.
Naua naomba yuri
Ishafahamu. Sasa kuna mambo mengi inatakiwa siha ifuatiliwe, na hasa siha ukiitaka hasa mfate Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maelekezo yake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio utapata khairi nyingi sana. Au makafir wanastaini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ukafiri wao. Siku moja anatuhadithia Sheikh wetu, mwalimu wetu Sheikh Abdulwahab Haikal, atuambie kuna msomi mmoja daktari, taja yeye kwa jina na nini, kwa sababu kisa hichi huwa wanaziandika wataalamu. Basi huyu daktari huyu kasoma elimu ya udokta, kasoma kweli kweli. Sasa kenda Ujerumani kuchukua nini? Degree Ujerumani. Alipokwenda kwenye chuo kikubwa hii ya afya, akaona inaandikwa pale kwa lugha ya Kijerumani, usile mpaka uhisi njaa, na ukila usishibe. Sasa yule ni msomi, ni mtaalamu, muda wote huu kaupoteza umri yake katika udokta. Alipoona akasoma yale, na anajua Kijerumani soma manake, alipoona maandishi yale akakaa akaona, tazama maandishi haya, ilichukuliwa utaalamu wangu wote humu, imo humu, umri yangu yote imo humu. Leo Waislamu watu wako nyuma, wamechelewa. Wamechelewa Waislamu na kazi yao ni ibada tu, kazi yao ni ibada tu, na khilafu wanamweka Nabii Muhammad mbele, Muhammad mbele, akaanza kuzungumza maneno machafu kabisa. Basi yule daktari yule anayemkaribisha, ambaye ndio anayekwenda kuchukua degree kwake, siona watana, akaambia, haya maneno ya nani haya katika fikira yako? Haya maneno ya nani haya? Akaambia maneno ya utaalamu, sijui wa tiba, sijui. Akaanza akamwambia hapana, mimi si Muislamu, lakini haya maneno ya mtume wenu Muhammad, wewe Muislamu, hii maneno ya mtume tumeichukua sisi, tumeandika hapa. Basi nasikia kanywea, hamna mahala pa kwenda, kanywea kabisa. Basi watu naye akaathirika maathiriko mkubwa sana, lakini baadaye nasikia kama karudi, jambo lile tu limuathiri, kawa anafuatilia Uislamu, akamfuatilia Nabii Muhammad, akawa nasikia ikawa huku huku na huku huku na huku.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatupa sisi tanbih, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala fi sarra wa dharra. Ukiwa na raha, ukiwa na starehe, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa katika shida, tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna suala au fika? Naam, tafadhali.